Ni sheria ya madini au ni sheria ya mafuta inayosema kwamba mikataba ambayo inaingia serikali na wawekezaji kwa mfano ni siri kati ya serikali na wawekezaji. Na kama mnafahamu, mnakumbuka mwaka 2017 walipopitisha zile sheria zao kina Magufuli na kina Kabudi, mojawapo ya masharti yaliyowekwa kwenye sheria hizo, sheria za rasilimali za taifa, ni vifungu vinavyosema kwamba mikataba hii inatakiwa itolewe hadharani bungeni. Kwa hiyo sio siri. Hata kabla ya hizi sheria kutungwa mwaka 2017 haikuwa siri, na tangu zimetungwa hizo sheria sio siri, isipokuwa nye watu tunafahamu tunaishi Tanzania, tunaishi Tanzania ya CCM, na Tanzania ya CCM kila kitu kimefanywa ni siri, kila kitu. Tuna sheria ile sheria ya usalama wa taifa inaitwa sheria ya usalama wa taifa, alafu inalinda usalama gani, ya mwaka 70, National Security Act, ambayo imesema ni marufuku kwa mtu yeyote asiyehusika kuwa na waraka wowote wa serikali ambao umegongwa muhuri wa siri au siri kali au confidential or for your eyes only na maneno kama hayo. Na ile sheria ikatoa tafsiri kwamba serikali ni pamoja na serikali ya kijiji. Kwa hiyo barua ya mtendaji wa kijiji ikigongwa muhuri wa siri inakuwa ni siri kwa mujibu wa sheria ya usalama wa taifa, sheria ya kishenzi kabisa. Sasa matokeo yake ni kwamba kwa mazingira haya kila kitu kimefanywa siri, hata kile ambacho sio siri. Hamna mahali ambapo mikataba imeandikwa. Hiyo mikataba ambayo nilireview mie, ambayo iliweka masharti kuwa haiwezi ikatolewa hadharani, hakuna. Lakini serikali inapenda usiri kwa sababu mara nyingi ni mikataba ya kutuuza sisi na kuuza rasilimali zetu, na wanakuwa wanaogopa kwamba isipokuwa siri ikijulikana, watu wakafahamu ukweli wa jinsi wanavyotufanyia biashara, watu watakasirika sana. Kwa kila kitu kimefanywa siri, hata kile ambacho sheria sasa inasema inatakiwa viwekwe nani hadharani bungeni, na ikiwekwa hadharani bungeni maana yake ni public document, hata hiyo ni bado ni siri. Kwa tuna utamaduni wa usiri unaotokana na aina ya serikali ambayo tumekuwa nayo miaka mingi. I hope nimeeleweka.
Mimi nimekuelewa mheshimiwa, nilitaka confirmation tu ya hayo ambayo na mimi yanazunguka kichwani kwangu kila siku.
Asante.
Asante sana.
Basi nakushukuru sana Mheshimiwa Lissu, nakushukuru pia Bazarifa kwa nyongeza ya maswali hayo. Naomba niendelee kutoa nafasi kwa mtu mwingine kwa swali au aidha kuchangia chochote anachohisi. Uwanja uko wazi kabisa hapa. Naam, sioni mtu akiwasha maiki hapa. Yeyote ambaye yuko tayari kuchangia awashe maiki yake nimuone ili nimpe nafasi aidha kuuliza swali au Twikomige, karibu.
Asante. Mimi nitaka nimuulize Mheshimiwa Lissu, ikitokea utekelezaji wa hizi hukumu unakuwaje? Ikitokea serikali imeshindwa kulipa, keshen yake ni ipi? Je, ni kupigwa mnada kwa kile kilichokamatwa? Ulipaji wake una ukomo wa muda gani ndio Uweze utekelezaji wake. Asante.
Karibu Mheshimiwa Lissu, kama umemwelewa huyu jamaa Tuikomige.
Asante. Mali ikikamatwa kama isipokombolewa ni ruksa kupigwa mnada ili wenye madai walipwe hela zao. Unanifahamu? Sasa ni kwa muda gani hiyo inategemea na nini na mkataba ambao serikali imeuingia. Siwezi nikalijibu off my head, inabidi nikaangalie mikataba yenyewe, lakini vile vile na sheria za kimataifa zinasemaje. But the point, kitu muhimu ni kwamba mali ikikamatwa usipoikomboa inakwenda.
Asante, asante sana Mheshimiwa Lissu. Ya, kuna watu wanasema tumefunga mikono yao na hawawezi kuongea. Hapana, hatujafunga mikono mtu yoyote. Ndugu yangu Masanja Rumeleji, hakuna aliyekufungia, labda kama kuna mtu alishakupiga block hapa ndio maana huwezi kupanda, lakini otherwise Sauti ya Tanzania iko huru kwa kila mtu aliyeko hapa. Anaruhusiwa kuuliza chochote au kuzungumza chochote kwa nafasi ya kunyosha mkono. Naomba tuendelee. Baba Mary, karibu kwa swali lako.
Asante sana, asante sana Kaswali. Mimi actually sina swali. Mimi sina swali. Mheshimiwa Lissu namheshimu sana, nimemsikiliza muda na nimemwelewa kwa upande wangu kwa kiasi cha kibinafsi, lakini as a human being na mimi pia na mitazamo yangu. Mimi nafikiri kwamba yaani huu ni mtazamo wangu kama Baba Mary au bila kashfa, bila matusi wala bila kudharaulishana. Yani hii haitoi ile ambacho Mheshimiwa Lissu ameongea au watangulizi wengine waliongea. No, ni room tunajadiliana. Sasa mtazamo wangu mimi ninapouona ni kwamba nafikiri ni wakati wa kutoka kwenye hizi nani hizi theory. Tutoke kwenye theory sasa. Theories tumeshaelewa kwamba it doesn't work, hazifanyi kazi theory tena, it doesn't work. Theory is just remain to be a toilet paper. Excuse me kwa wasomi, excuse me kwa viongozi mlioko hapa ubaoni, lakini mimi kwangu mimi ukiniambia tuweke hizi theories in implementation, it doesn't work because we don't have a room for that. Hatuna room ya kuweka hii mambo yetu sio kwenye implementation.
Moderator, mimi naona tunapoteza muda tu, maana ni muda wa maswali hapa, sasa hivi tunaanza habari zingine tena.
Naomba kuuliza swali.
Naomba twende taratibu, na ndio maana tuko kwenye uwanja huru. Si kwamba ni muda tu wa kuuliza maswali, isipokuwa tulikuwa kwenye michango pamoja na maswali, na tulimwomba
Kuna mtu mmoja ananishusha hapo, nafikiri sio utaratibu ambao sio ustaarabu na utaratibu ambao unamshusha mtu.
Mheshimiwa Lissu apande hapa. Baba Mary, hebu Baba Mary subiri kidogo.
Hata kama ukiwa moderator, mwache mtu amalize kitu yake anataka kuongea.
Hebu subiri kidogo. Baba Mary, subiri kidogo niweke sawa hii kitu hapa.
Huu ni uwanja mpana wa aidha swali kumuuliza mtu yeyote au kutoa mchango wako wa aina yoyote ile. Hatujafunga mikono kwamba eti watu waulize tu maswali. Hakuna mtu ambaye amewekwa kwenye interview hapa, ila tu tulimwomba Mheshimiwa Lissu kwa sababu ya uelewa wake wa maswala mapana ya kimikataba aweze kuelezea nini kilimetokea baada ya kusikia kwamba kuna ndege imekamatwa huko. Kwa hivyo baada ya hapo, baada ya maelezo yake, watu walianza kumuuliza maswali. Kwa hiyo si kwamba tuliset time kwamba kumweka pale Mheshimiwa Lissu